Walipomtupa kwenye simba, tutaangalia Mungu alifanya nini. Mstari wa 17.
Mstari wa 17. Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri wake mwenyewe
Ehe. Ndio. Kwa muhuri wake.
mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli.
Ehe. Ehe. Ai. Mfalme mchawi, sema mchawi, akagonga muhuri.
Mchawi.
Mihuri mingapi umegongwa sasa hivi kwamba hautaendelea? Mihuri mingapi umegongewa kwamba hautaendelea? Mchawi mkuu amegonga muhuri wake, mchawi ambaye ana watoto wake naye akagonga muhuri, akasema hii mihuri miwili hautatoka hapa. Wachawi anakusimamia, inagongwa muhuri kwamba maisha yako haitaendelea. Inagongwa muhuri kwamba wewe ni magonjwa tu. Inagongwa muhuri kwamba wewe tunahakikisha hutatoka mahali ulipoingia. Inagongwa muhuri kwamba biashara yako haitaendelea. Unagongea muhuri kwamba sasa tutahakikisha hii mihuri hapa imekudhibiti. Daniel akatupa kwenye simba wenye njaa kali. Wangapi wanataka wewe ufe leo? Wangapi yani hawataki waone umenenepa, hawataki waone umevaa vizuri, hawataki waone umesuka, hawataki waone watoto wako wanaendelea, wanataka waone unalia shida kila siku. Lakini wameshagonga muhuri kwenye maisha yako. Wamesema sasa tuhakikisha anateseka. Wewe ni wa magonjwa, wewe ni wa mateso, uli kwa raha. Lakini ungekuwa umemng'ang'ania Mungu, ukang'ang'ania madhabahu, Mungu hatakuacha, hatakupigania, na wewe mwenyewe utaona kwamba Mungu yuko zaidi kukupigania.
Amina.
Lakini leo tunaenda kanisani kwa kudipu dipu, lakini adui amesema amegonga muhuri wake mwenyewe. Hebu sema amegonga muhuri wake mwenyewe, halafu akagonga na wakuu wake. Hivi unatoka wapi hapo? Utatoka hapo? Utatoka? Hebu mwambie mwenzako, mihuri yote miwili utatoka kweli? Ikazibwa hiyo mdomo ya simba, tundu la simba, mwambie utaliwa leo. Tuangalie nini kimemsaidia Danieli. Kilichomsaidia Danieli ni yule kumng'ang'ania Mungu, ni ile kuomba kila siku. Kama ninavyokuambia, ng'ang'ania Bwana Yesu, usimwache. Usije kwa sababu una shida, usije kwa sababu una njaa, njoo kwa sababu una matatizo ametatua, unakuwa na raha. Sasa natembea katika raha kwenda kumtumikia Mungu katika jina la Yesu Kristo. Usije kwa sababu una shida, au useme mimi siendi kwa nabii kwa sababu sina matatizo. Siku ya matatizo. Hebu mwambie jirani yako siku ya matatizo. Mwambie siku ya matatizo itakuwa hatari sana. Usije kanisani kwa sababu nataka kitu fulani. Njoo kanisani kwa sababu nataka kumshinda adui. Njoo kanisani kwa sababu nataka kumtumikia Mungu. Njoo kwa sababu nataka kuona nguvu ya Mungu.
Amina.
Njoo kwa sababu nataka Mungu adumu ndani yangu.
Yes. Amen. Hallelujah.
Wangapi wameona hiyo muhuri iliyogongwa? Akagonga muhuri wake mwenyewe na wakuu wake. Na wakuu wake. Leo tunafundisha ule somo kwa ajili ya kufuta mihuri ndani ya maisha ya watu waliokuwekea muhuri kwamba hautashinda, utateseka, utakuwa wewe ni njaa tupu kila siku, njaa, umaskini. Ukishika hela huwezi kushika hela dakika 5, ikizidi sana ni nusu saa, una laki laki imeisha.
Wewe unaona umetumia matumizi, kumbe wachawi wamechukua hela. Lakini kila siku ungekuwa kwenye madhabahu, kila siku ungekuwa kwenye madhabahu, kila siku ungekuwa kanisani, nabii atakuona kwamba wewe nini kinachokutesa maisha yako.
Amina. Yes.
Lakini leo umekuja, kesho sipo, kesho nipo, leo sipo. Saa ngapi Mungu atakuhudumia? Simama na Mungu. Simama na madhabahu ambayo inafanikisha. Simama na nabii ambao umeona kwamba huyu ana mafuta ya kuniponya mimi, ana mafuta ya kubadilisha maisha yangu, ana mafuta ya kubadilisha nyumba yangu, ana mafuta ya kubadilisha watoto wangu, ana mafuta ya kubadilisha ndoa yangu.
Amina. Yes. Amen. Ndio.
Shida ni taarifa. Sema taarifa za nje.
Taarifa za
Ukifundishwa hapa, uende na yeye mafundisho, unasikiliza kule nje, hivi watu wanasema nini? Wale watu hawajui shida nyumba yako. Wale watu hawajui unalalaje wewe. Wale watu hawajui unaumwa kiasi gani. Wale watu hawajui mapito unayepitia. Watoto ukipata hela ndio wanaugua ili wewe usikae na hela. Umeshagongea muhuri. Amegonga yeye mwenyewe mtawala na wakuu wake. Gonga. Hakuna huyu mtu kufanikiwa. Yamkini hata babu yako amegonga muhuri kwamba sisi ukoo wetu hatutaki kujenga nyumba za bloku. Kwa hiyo ukijenga nyumba ya bloku unakufa. Wengine wamewekewa mihuri kwamba sisi kwenye boma yetu hatutaki wachungaji. Kwa hiyo ukipata mafuta ya kichungaji, ukianza kuponya watu unaanguka kiroho. Wamegonga mihuri yao kwenye miungu yao. Ndio maana unakuta mtumishi umempa upako, alafu mwezi mmoja unamuona hana tena hiyo upako, anatembea tu kawaida. Alafu ukimuuliza vipi bwana, anambia mimi nilipotoka kwa nabii ndio nimependeza. Ukimwangalia amechoka baya. Yaani ameacha nguvu ya Mungu alafu anasema yuko vizuri. Ameacha nguvu ya Mungu alafu anasema yuko vizuri. Ameelewi ile miungu wa kikwao imeshika ufahamu. Imeshika nini? Umesikia? Unampa nguvu ya Mungu. Anaponya watu, ana kibali, anawika, anapendeza. Anatenda dhambi kwa sababu ile miungu wa kikwao imempigia muhuri kwamba wewe hatutaki uwe nabii, hatutaki uwe mchungaji, hatutaki uwe nani, tunataka wewe uwe mzinzi, uwe mwizi, uwe mtu mbaya,